Haya, mjadala umekuwa mkubwa kweli kweli, lakini sasa kama tunavyofahamu kwamba bunge linajadili bajeti ambayo iliwasilishwa wiki iliyopita, bajeti ambayo kabla ya kupitishwa itajadiliwa na wabunge, lakini sambamba na hilo pia kutakuwa na sheria ambazo zinatungwa, sheria za fedha kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa gumzo katika mjadala huu wa bajeti ni mabadiliko ambayo yameonekana katika baadhi ya maeneo, hasa ongezeko la tozo na kodi katika baadhi ya maeneo. Na moja kati ya eneo ambalo limekuwa likitazamwa na Watanzania walio wengi ni katika eneo la gesi, matumizi ya gesi kama nishati safi ya kupikia, lakini nishati safi katika sekta ya usafirishaji, gesi ambayo inatakiwa kuwekwa kwenye magari. Sasa gesi hii kuna mapendekezo ya kutoza zaidi ya shilingi 300 kwenye kila kilo moja ya gesi ambayo itakuwa inawekwa kwenye magari. Sasa hebu tuangalie, wabunge wamejadili, lakini wadau mbalimbali pia wamekuwa na maoni tofauti, ni kwa jinsi gani ambavyo uchumi utaathirika, lakini kwa jinsi gani ambavyo sekta hii itaathirika na tutapata hasara zaidi ama itakuwa ni faida zaidi kwenye uchumi wetu. Ambaye atajibu maswali hayo ya kiuchumi ni Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi ambaye tuko naye hapa studioni. Karibu sana Walter.
Asante sana Gula.
Lakini pia tunao wageni wengine Hilda, ambao tutajadili nao mjadala huu.
Naam, tuko na Bryson Lema ambaye ni mkaguzi wa magari ya gesi kutoka Avance Energy Limited. Karibu sana Bryson, lakini kwa njia ya mtandao tunaye Dr.
Asante sana Hilda.
Sebi Nyari ambaye ni meneja wa gesi asilia kutoka DIT. Habari za asubuhi daktari, na karibu sana.
Habari za asubuhi nzuri, na niko Morogoro, na niseme tu jana nimejaribu kutembea kwa kutumia usafiri wa treni ya umeme.
Wa treni. Ilikuwaje?
Usafiri mzuri sana, ilikuwa nzuri. Nimetembea kwa lisali moja na dakika 45.
Naam, tunashukuru sana kwa kuungana nawe bila shaka.
Mambo ni mazuri.
Ni miongoni mwa wale wa kwanza kwanza kabisa katika safari hizi. Na pengine tuanzie kwako juu ya hili ambalo tayari tumelisikia, takriban shilingi 382 kutozwa katika kilo ya gesi asilia ambayo inatumika kwenye magari. Kwako umelipokeaje hilo?
Asante sana, na nafikiri kwanza kwa kuanzia ni kwamba ni vizuri tukawa na uelewa mkubwa kwamba kama nchi tumefanya maendeleo makubwa sana kwenye gesi asilia na kuacha kutumika kwenye kuzalisha umeme na kuendeshea mitambo kwenye viwanda, lakini kwenye magari imeanza kutumika kwa kiasi kikubwa. Ninavyoongea sasa hivi tuna magari zaidi ya 5,000 ambayo wananchi wamehamasika kwa ajili ya kwanza kutumia gesi asilia. Na kwa upande wa zile bajaji zimeongezeka nyingi sana, ziko mtaani sasa hivi zinatumia gesi asilia. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa, na nishukuru kwamba waziri mwenye dhamana sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajitoa vya kutosha kuhakikisha kwamba gesi asilia ambayo tunayo hapa nchini inatumika kwa kiwango kikubwa na kuwafikia Watanzania wengi ambao wana kiu ya kuweza kuitumia. Sasa kuhusiana na ile ambalo limejitokeza juzi, labda nitoe vile vile historia kidogo. Huu mradi wa gesi kwenye magari ulianza 2008, 2009, na ulivyoanza tulianza kwa kusuasua kidogo, baadaye ukawa umetulia, umekufa. Tukaja tukaanza tena 2018, ndipo ambapo tulijitahidi sana kuhamasisha wananchi na wananchi wakakubali kuanza kufunga magari ya gesi asilia. Kwa hiyo kipindi hicho toka nimeanza kusimamia 2018 bei imekuwa ni shilingi 1550 toka 2018, leo tunaongelea 2024, zaidi ya kama miaka 6 bei imekuwa ni 1550. Na duniani kote bei ya gesi huwa inatakiwa iwe chini ukilinganisha na bei ya mafuta mengine. Kwa hiyo mara nyingi wanasema angalau iwe 1/3 ya bei ya mafuta ambayo yapo kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo kwa sisi bei yetu ilikuwa au iko vizuri, kwa maana kwamba inavutia watumiaji na wafanyabiashara waweze kutumia. Lakini kumekuwa na Na mwangalio mwingine wa upande mwingine kwamba kuna wawekezaji ambao wanawekeza kwenye vile vituo, nao ni kama wanaanza kuona kwamba hii bei tunayouzia kwa maana kwamba 1550 haina profit margin kubwa, haina faida ambayo itawafanya wenyewe waweze kurudisha ule mtaji ambao wamewekeza kwa muda. Kwa hiyo kuna kipindi nakumbuka nilikuwa kwenye kikao kimoja cha wadau, sasa hivi 1550 iende labda mpaka 2000, mpaka 2000. Lakini tukaendelea kusema kwamba ni vizuri ikakaa hivyo kwa ajili ya kumotivate watu wengi zaidi waweze kutumia gesi asilia. Na hata EWURA kuna kipindi walipendekeza bei elekezi ya gesi iwe shilingi 1000, ikashuka tena 1230, ambapo nao wawekezaji wakawa sasa wanasema ile margin haitaonekana, na mwisho wa siku unajua kuwekeza hiyo mitambo ni gharama, na kama hawataweza kuwa na ile assurance kwamba return of investment itakuwepo, inakuwa tena kwao ni changamoto kuweza kuongeza vituo vingine. Lakini uzuri ni kwamba walikubaliana kwamba angalau ibaki 1550 ambayo angalau kunakuwa na win-win situation. Waliwekeza wanapata faida kidogo, lakini vile vile na wananchi ambao wanatumia gesi asilia wanafaidika na hii gesi.
Naam,
Sasa tukija kwenye
ndio.
Naam.
Sasa naam.
ambalo liko na budget ambalo liko bungeni,
Tutakuja hapo, tutakuja hapo kwenye budget, tutakuja hapo na tunashukuru sana kwa kutufafanulia kuhusu namna ambavyo biashara hiyo inafanya kazi, lakini hili hebu tulisikie kidogo kwanza kwa Walter Nguma.
ni vyema vile vile wananchi.
Mapendekezo ambayo yametolewa, ni wazi kwamba sekta ya gesi imekuwa ikipigiwa chapuo hasa kwa mrengo wa kuboresha mazingira, lakini pia kama mbadala pia wa nishati nyingine, kwa maana ya kwamba tumekuwa tukitumia mafuta kwa muda mrefu.
Yes. Yeah.
Wakati mwingine mafuta haya kunakuwa na mfumuko wa bei na inasababisha pia gharama za vitu vingine kupanda na wananchi wanakosa unafuu.
Yeah.
Sasa unadhani ulikuwa ni uamuzi sahihi kutoza kupendekeza shilingi 382 kwenye kila kilo ya gesi asilia kwa wanaoweka kwenye magari?
Mimi ninaona kwa maono yangu katika kipindi ambacho tupo hivi sasa ulikuwa sio wakati sahihi wa kuongeza hicho kiasi cha fedha ambacho kimeongezwa hivi sasa, good luck, kwa sababu ukija kuangalia ni kwamba kwa mfano sasa hivi duniani bei ya mafuta imeshuka, lakini ukiangalia hapa kwetu bado bei ya mafuta iko juu, na hii ni kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja tunafahamu swala la dola lilivyokuwa linaleta usumbufu, lakini vile vile tunaona pia namna ambavyo fedha yetu kwenye dola imeweza kushuka. Kwa hiyo imepelekea bei ya mafuta imeendelea kuwa kubwa hapa kwetu ukilinganisha na maeneo mengine hivi sasa ambayo yanapata nishati hiyo. Sasa ukija kuangalia pia mipango na mikakati ya kidunia kupitia Umoja wa Mataifa ni kuweza kuona kwamba tunaondokana na kutegemea uchumi wa carbon, carbon economy. Kwa hiyo ili tuweze kwenda kwenye huu uchumi mwingine ambao ndio kutumia gesi na umeme na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiangalia tunahitaji pia kuona kwamba tunaweza kucontrol masuala mengine kama mifumuko ya bei kutokana na kupanda kwa bei za mafuta na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hivi sasa bado idadi ya watumiaji wa nishati hii bado ni wachache. Lakini vile vile ukiangalia bado tuna vituo vichache vya kujazia gesi. Kwa sababu hapo nazungumzia vituo takriban vitatu. Lakini ukiangalia kwa mfano mpango hata wa TPDC ni kwamba ni ndani ya miaka miwili ndio wanaweza kujenga vituo vingine 9. Sasa ukiangalia kwa namna hiyo maana yake ni kwamba pengine ilikuwa inahitaji hata bajeti mbili zipite ndio uweze kufikiria kuanza kuongeza kiasi kile. Lakini ukiangalia pia gharama ambazo hivi sasa ni za kufunga mifumo hii ya gesi kwenye magari na zenyewe bado ni kubwa.
Yes.
Na ukiangalia hata kamati ya bunge iliweza kushauri kwamba ni kwa namna gani serikali iweze kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaona gharama hizi za kufunga mifumo mipya kwenye magari iweze, kwa sababu wanasema ni sasa hivi ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 1,500,000, inategemeana na usafiri wako.
Inategemea na usafiri.
Ukisema bilioni 1 mpaka milioni 1,800,000 mpaka karibu milioni 2.
Yes, yeah.
Sasa hiyo ni kwa wale magari madogo madogo
Sasa unaona kwa magari
Magari madogo madogo.
ya.
madogo madogo, unaona. Sasa ukiangalia
Lakini kwa upande wao wanaofanya hizo shughuli kina Nyari wanasema kwamba hiyo ni gharama nafuu.
Na hata Avec.
Hata Lema hapa anakuambia ni gharama nafuu hiyo.
Yeah. Ni kweli ni gharama nafuu.
Sasa unajua ukiwa unazungumzia hizi gharama nafuu lazima utizame unafanya na ulinganisho na nini. Unaona, kwa sababu usije ukalinganisha wanavyofunga Waarabu ukafananisha na sisi. Lazima uangalie,
Sasa yeye si anaangalia rasilimali anazotumia, gharama zake.
Labda tutasikia pia kutoka kwake
Yes.
tutasikia kwake.
Lema, huo unafuu unakujaje?
Yes, lakini pia tunahitaji, kwa sababu bado tunahitaji kuona watu wengi wanatumia mifumo hii ya gesi. Na hii inaweza, unajua ninasema kwamba mojawapo ya bomu letu tunaloweza kulitumia pale ambapo mambo kwenye uchumi yanakuwa hayaendi vizuri ni pamoja na kwenye gesi. Na ukiangalia hata mikataba iliyokuwa inasainiwa bado ilikuwa inaonyesha kwamba Watanzania wanaweza wakapata gesi katika bei ambayo ni nafuu. Ukiangalia hata mkataba ambao ulisainiwa hapa karibuni na naibu waziri mkuu akiwa anaushuhudia ambao ulifanyika kati ya TPDC, ARA ile ya Oman pamoja na ile wanaita Ndovu Resources ile ya Uingereza. Kulikuwa na hayo hayo kwamba lengo ni kutaka kuona kwamba gesi inaendelea kupatikana katika bei ambayo ni nafuu zaidi. Lakini vile vile katika namna ya kuweza kuilinda fedha yetu ya ndani, ilikuwa bado tunahitaji kuendelea kutumia gesi kama njia mojawapo ya kupunguza matumizi ya kutumia dola au kutumia fedha nyingi za kigeni kununua rasilimali, kununua vitu kama mafuta ya petroli pamoja na diesel.
Yes. Hebu tumsikilize Lema. Kuna unafuu kiasi gani kwenu nyie kama wafanyabiashara? Kwa sababu mpaka serikali inaleta hili pendekezo, maanake inaonekana kuna unafuu mkubwa ambao upo, kwa hiyo wanabidi waongeze, kwa sababu biashara ambayo imebana huwezi tena ukaongeza kodi.
Hapana, siwezi kusema kwamba kuna unafuu kwamba ndo sababu serikali imefanya kupendekeza hiyo tozo, lakini ni kwamba kwa toka mwaka jana Disemba kumekuwa na ongezeko la watu ambao wamefunga mifumo ya gesi, lakini pia hii itambulike kwamba ni kutokana na kituo kipya cha gesi kilichojengwa pale airport.
Yes.
Kwa hiyo watu wameongezeka kwa idadi kubwa sana kuanzia Disemba mpaka mwezi huu, mwezi Juni, ndio amefikia magari 5,000. Kwa hiyo kwa hesabu ukiangalia ambazo Mheshimiwa Waziri amezipiga, ni kweli anaweza akapata bilioni 9, lakini sio wakati sahihi. Lakini si kwamba kuna unafuu mkubwa sana ama kuna faida kubwa sana ambayo inapatikana ndio ikapelekea hilo pendekezo.
Nikiwasikiliza wote mnasema sio wakati sahihi. Wakati sahihi ni upi, Lema?
Makadirio ambayo yamewekwa sasa hivi ni kupata bilioni 9 kwa kuongeza hiyo shilingi milioni 382. Lakini hayo ni magari kwenye kila kilo moja.
Kwenye kila kilo moja.
Lakini hayo ni magari 5,000 tu.
Ambapo kilo moja inauzwa shilingi ngapi kwa
1,550.
Okay.
Yes. Sasa hiyo hesabu imepigwa kwenye magari 5,000. Wakati huo huyu mtu si kwamba anatumia gesi peke yake, anatumia pia petroli.
Yeah.
Kwa hiyo analipa tozo kwenye petroli, unataka alipe tena tozo kwenye gesi. Lakini pia mtu akishaongeza huu mfumo atakuwa na gharama za ziada, kwa mfano za matengenezo, ambazo unaweza usizione mpaka unatumia ile gari. Sasa hesabu ya hii 5,000 ukipigia uanze kupata tozo hapa, utakwamisha ama utapunguza ile kasi ya watu kuingia kwenye hii sekta. Lakini kama mchambuzi alivyosema, ukisubiri bajeti mbili zipite, unaweza ukakusanya shilingi 100 100 tu kwenye gari 15,000 ukapata zaidi ya makadirio ambayo unataka kuyapata sasa hivi.
Sasa Nyari, nataka kuangalia kwamba hii inawagusa moja kwa moja nyie ambao mnafanya shughuli ya kufunga hii mifumo, ama inawagusa moja kwa moja walaji pamoja na wale ambao wanafanya kazi kwenye vituo hivi vya kujaza gesi?
Kuna
Kwa haraka haraka athari inaenda kwa mtumiaji ambaye yeye ndio atatakiwa kulipa hiyo hela, na sisi ambao tunafunga hiyo mifumo kwa vyovyote vile tutaathirika kwamba labda wateja watapungua. Lakini labda niongee tu kuhusiana na hili la bajeti. Hii bajeti ni pendekezo, sio kwamba imeshapitishwa. Kwa hiyo ni pendekezo, na ndio maana imepelekwa bungeni ambapo kuna wawakilishi wananchi na wabunge. Kama mmefuatilia, wabunge wanaonyesha mwelekeo wao ni upi, Na kwa maana hiyo, kama ni ndio mwelekeo wa wananchi, serikali inaweza ikasikia na ikafanya mabadiliko na kuhakikisha kwamba wananchi hawapati mateso kwa sababu ya gesi ambayo inapatikana hapa nchini. Kwa hiyo mimi nafikiri nilikuwa na wakati nafikiria nikawa nasema kwanza, wakati tunatazama tujue ni kama huko nyumbani una watoto ambao wanatakiwa waende shule wiki inayokuja, lakini vile vile kulikuwa na sikukuu ya Idi kwamba wanunulie na nguo, kwa sababu ile hela ambayo imeandikwa kwenye ile tozo sio kwamba ikishachukuliwa inapelekwa labda kwenda kununua magari ya viongozi, inachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuimarisha miundombinu ya barabara, lakini vile vile na miundombinu mingine. Kwa hiyo ni kama tunataka kusema sasa tuchukue wapi? Tuache watu waendelee kufunga wakitumia bei hiyo wakati ambapo barabara zinaendelea kuharibika na miundombinu haiko vizuri, au tupeleke kwenye miundombinu. Kwa hiyo ukiangalia haraka haraka ni swala la kuchagua, ndio wanasema kupanga ni kuchagua, yani unachagua lipi ambalo ni jema. Lakini kwa mtazamo na ukiangalia wananchi wanavyoona nini, kwa maana kwamba bunge linavyojadili, kuna uwezekano mkubwa kabisa hii tozo ikaondolewa kwa kipindi hichi na baadaye labda ikaja ikaingizwa kwa ajili ya manufaa mapana ya kuendeleza miundombinu, lakini vile vile manufaa mapana ya nchi kupata mapato.
Kwa mantiki hiyo wewe kama mdau unaliunga mkono jambo hili, sio?
Sijui nisemeje. Nimesema hii ni kupanga na kuchagua. Sasa tuseme kwamba tuchague labda miundombinu imarike ya barabara au la tuendelee kuwa na bei ambayo tunayo sasa hivi. Lakini kwa duniani kote kama nilivyosema mwanzoni, bei ya gesi inatakiwa iwe ndogo sana ukilinganisha na bei ya mafuta. Kwa hiyo mimi kama mwananchi sasa, nikiongea kama mwananchi tu wa kawaida, nashauri sasa kwamba serikali hii kodi kwa sasa hivi iweze kuondolewa.
Asante Dr. Nyari. Walter, kuna hoja kuhusiana na kanuni za kodi, pengine utatuelewesha zaidi. Kwa idadi ya watu ambao wanatumia gesi bado hata ukiangalia nchini ni ndogo. Sasa kuongeza kodi kwa kundi hilo kiuchumi, tafsiri yake ni ipi?
Hilda, unajua kuongeza kodi kule au niseme tozo ni kama vile ndama aliyezaliwa leo na unataka kwanza kumkamua maziwa. Bado ukija maanake ni kwamba tunahitaji, kwa sababu gesi ni kama vile inatumika Dar es Salaam tu. Yaani watu wa hapa Dar es Salaam ndio wanaotumia gesi peke yake.
Na niko hivyo, maanake kwenye mikoa mingine bado hakuna vituo vya kujaza
Yes, mikoa mingine hawana.
Na sio
Sasa
gesi kwenye magari.
wote, hata ukiangalia Dar es Salaam bado asilimia yake ni ndogo.
na Dar es Salaam sio wote. Na ukija kuangalia ni kwamba kwa mfano ili uweze kupata faida kubwa ya gesi, kwa mfano magari makubwa, kwa mfano haya ya mizigo ndio yanatakiwa kuwa katika hiyo mifumo ya gesi. Lakini vile vile tunahitaji magari kwa mfano haya kwa mfano ya viongozi kutumia mifumo ya gesi, kwa sababu ile yanatembea muda mrefu, na kwa hiyo unakuta kwamba wanaweza kutumia kwa wingi kama wanavyotumia mafuta. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuja kuangalia kwa mfano hivi sasa hata gari la waziri wa fedha haliko katika mfumo wa gesi. Kwa hiyo inabidi kuweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunapata kwanza watumiaji wengi sana. Ukishapata watumiaji wengi sana, ndio ambapo sasa uanze kufikiria kama ni shilingi 100 au shilingi 50 unaweza ukafanya nini, ukaiongeza. Lakini ikiwa kwamba bado kundi ni la watu wachache, maana yake ni kwamba itakubidi wewe kuongeza gharama kubwa zaidi ambayo itawafanya kwamba wale wengine kujiuliza kama gharama inakuwa kubwa hivi, kwa nini nisiondoe? Yaani kama anaweza akasema kwamba kama shida ni hii gesi, basi ni bora nikaendelea na utaratibu wangu wa kawaida wa kutumia petroli pamoja na diesel. Sasa sisi hatutaki kwenda huko. Tunahitaji kuona kwamba Watanzania wengi wanatumia hii gesi katika vyombo vya usafiri. Kwa hiyo kuweka sasa hivi hii shilingi 300 na katika gesi kwa kweli ni jambo ambalo bado hatujatenda haki. Kwa sababu ukija kuangalia hata nchi nyingi ambazo wana gesi, ukiangalia namna ambavyo wanapeleka kodi kwenye hayo maeneo, wanapeleka kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu bado wanahitaji kuona kwamba kwa sababu hivi sasa moja ya kitu ambacho kinaangaliwa kama ndio alternative au ndio namna pekee ya kuweza kukava pengo la diesel pamoja na petroli ni pamoja na diesel. Ndio maana unaona kwamba hata Waarabu hivi sasa ambao ndio wenye mafuta mengi wanapogundua kuna sehemu yenye gesi wanakwenda kuwekeza. Na ndio maana hata hiki kituo kipya anachokisema kile cha airport kule ni Waarabu wamewekeza pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ni eneo ambalo tunapaswa kulilinda kwa nguvu kubwa sana kwa ajili ya lengo la kuweza kuprotect au kuulinda uchumi wetu. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano hata duniani hivi sasa, Tanzania ni ya 14 katika uzalishaji wa gesi. Kwa hiyo kama ni wa 14, maana yake ni kwamba lazima tuende na mikakati mikubwa sana ya kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo tunaweza kunufaika na hiki kitu tulicho nacho.
Kule Songosongo na Msimbati kuna tajiri mkubwa sana wa gesi na maeneo mengine pia. Lakini sasa ukiangalia Walter, ni kwamba serikali imekuwa ikikusanya fedha nyingi sana kupitia hizi nishati, hasa tunazungumzia mafuta, na imekuwa ni moja kati ya sehemu ambazo wanakusanya kirahisi sana kwa sababu inaingia tu ukiangalia kwa mfano lita moja ya petroli karibu nusu ya bei yake inaitozwa na kodi mbalimbali.
Yeah.
Pengine wameona urahisi huo huo ambao unaonekana na hii pia kwa sababu itakuwa ni kama ile tu, yani urahisi, kuna urahisi kwenye kupata hiyo kodi. Unadhani inaweza kuwa ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikatumika serikali kuona sasa kwamba hili ni eneo rahisi kuipata hiyo fedha?
Uko sahihi Goodluck, kwa sababu ukiangalia mentality ya namna ambavyo imewekwa hiyo kodi ni kutokana na kwamba imeonekana ni rahisi kuweza kuipata. Lakini tumeona matokeo mabovu sana katika namna ambavyo tunafikiria zaidi kwenye kupata urahisi wa kukusanya kuliko kutengeneza mazingira ya kupata kodi. Kwa sababu ikiwa na maana ya kwamba tunakwenda kwenye vyanzo vile vile. Yaani hata kabla chanzo kimoja hakijakomaa vya kutosha, lakini kwa sababu kimeshaonekana kwamba kina uwezo wa kutoa kodi au cha kutengeneza mapato, basi tunaongeza tozo pamoja na kodi mbalimbali. Na hata ukiangalia hata wenzetu kwa mfano Kenya, vurugu zinazoendelea ni kutokana na kwamba tunafikiria zaidi kwenye urahisi wa kupata pesa, hata kama tunaona kabisa kwamba hali pengine ya wananchi au hali za wale watumiaji wa kile kitu hazijatengamaa kiuchumi, lakini sisi tunatazama zaidi urahisi wa kukusanya. Lakini lazima tufikirie kwamba kama ng'ombe unataka kumkamua, lazima uhakikishe kabisa kwamba unampa chakula cha kutosha.
Kuongezea hapo anapoongelea mchambuzi, tukiangalia toka mwaka jana Mheshimiwa Rais amekuwa akipigania sana watu kutumia nishati safi, na kumekuwa na mambo mbalimbali, kwa mfano taxation exemption kwenye vifaa vya gesi, ili tu kwamba kusukuma watu kutumia mfumo wa gesi.
Lema, ndio.
Maana yake ni kwamba serikali ina wajibu wa kuwekeza zaidi kwenye hii sekta kabla ya kuanza kutoza tozo, ili kwamba watu wengi waingie kutumia hii mifumo. Na ongezeko hili hapa likifanya kudororesha hii sekta, kuna kundi kubwa sana la vijana ambao litaathirika, kama sisi ambao tumejiajiri kwa sababu tu ya hii sekta kuwepo. Katika kituo kimoja ambacho tunafanya conversion, vijana mpaka 9 wamejiajiri pale, wanafanya kazi. Leo hii kukidorora, yani ikipita siku nzima hamna gari iliyokuja kufungwa, wale vijana hawana kazi. Ikipita wiki nzima wamepata gari mbili, wale vijana hawana kazi. Na sababu kubwa ambayo inasukuma watu kuingia kwenye hii sekta ya gesi, kwa maana ya walaji, una gari yako unataka kufunga, ni gharama ndogo ambayo utaitumia kwenye kuendesha.
Unafuu.
Kama mtu akifunga gari akalipa gesi ya shilingi 17,000, alafu akaweza kutembea kilomita 180, mtu akiangalia anaona okay, hii kweli ni reasonable. Lakini ukipandisha hiyo bei, hiyo sababu ikaondoka ama ikapungua, unamfanya huyu mtu awaze mara mbili. Kwanza nilipe milioni 2, alafu pia faida ninayoipata ni ndogo.
Anaona asifunge. Kwa sasa hali ikoje ya ufungaji kwa siku, kwa wiki, idadi ya wale ambao wanakuja?
Kwa sasa hivi imepungua sana. Ukiangalia mwezi wa kwanza, kwa mwezi wa kwanza ambako kituo kilikuwa kimeongezeka cha airport, kwa sababu sekta hii ina changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa gesi.
Ukilinganisha na muda gani?
Ukienda kwenye vile vituo muda wote kuna foleni. Yaani huwezi ukafika tu kama kituo cha petroli na kujaza na kuondoka.
Ni mara chache sana.
Yes. Kwa hiyo kuna foleni, manake kituo kilivyokuwa kipya idadi kubwa iliongezeka, karibu gari 1000 zimefungwa kipindi hichi hapa. Lakini sasa hivi idadi hiyo imepungua sana. Na kwa hichi kinachoendelea sasa hivi, hata wale ambao walikuwa tunawashawishi wanasema subiri kwanza tuone itakavyokuwa. Sisi tulijua tu serikali itaongeza bei, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hii itadororesha zaidi. Lakini sasa hivi vitu kwenyewe imepungua kwa sababu ya foleni kubwa. Manake tungependekeza ingekuwa bora zaidi tukaona kituo kingine kinajengwa.
Miundombinu.
Kituo kingine kinajengwa. Mabomba yanasambazwa. Watu mpaka mikoani wanatupigia simu sisi.
Kuuliza.
Kuulizia, bwana, gesi huku inafika lini, gesi huku inafika lini. Hiyo ndo ambayo ingekuwa bora zaidi katika kuisukuma hii sekta kwenda mbele.
Dr. Nyari, vipi kwa upande wa DIT, hali ikoje sasa hasa katika ufungaji?
Katika ufungaji unajua biashara yenyewe ni inapanda na kushuka kutegemeana na bei ya mafuta. Mara nyingi pale ambapo bei ya mafuta inatajwa mpya na inaonekana kwamba imepanda, basi inawakonvince watu wengi kuangalia mbadala wa kwenda kwenye gesi. Na sisi tunaendelea, lakini ukweli ni kwamba mfano sasa hivi bei ya mafuta ilishuka kidogo, kwa hiyo hata idadi ya wateja wanaokuja kidogo imeshuka. Lakini kama mtaniruhusu niongelee issue ya magari ya serikali, kwa nini hayatumii gesi, kwa sababu hiyo imekuwa ni hoja na inaonekana kama vile tunawadanganya wananchi wafunge, lakini kama serikali hawataki kufunga. Ukweli ni kwamba serikali wana nia ya kufunga magari yao yatumie gesi asilia, na kwa kuanzia, yani kuna kipindi alikuwa kufungwa alitumia gesi asilia. Changamoto ya magari ya serikali ni kwamba mengi yanatumia diesel, na ukiangalia hata kwenye idadi ya magari ambayo yamekuwa yamebadilishwa kwenye upande wa diesel bado hatujaweza kufanya vizuri sana, na kwa nature hiyo kwamba yenyewe ni ya diesel na hata ufungaji wake vifaa vyake ni tofauti, imefanya kwamba hatujaweza kunani. Na sisi kama DIT tunahangaika kuhakikisha kwamba tuweze kupata teknolojia ambayo itakuwa rahisi kwa ajili ya kuwafungia magari ya serikali. Lakini kwa maana kwamba ule utayari, serikali wako tayari muda mrefu sana, yani wameshatoa maagizo muda mrefu kwamba magari yao yaanze kutumia gesi. Lakini sasa vifaa vya kufunga, teknolojia ya kufunga na hiyo assurance, kwa sababu ukiangalia mfano magari mengi yako Dodoma, kwa hiyo hiyo assurance kwamba akifunga watakuwa wanapata gesi nao bado ni changamoto. Na kwa sababu kama mnavyoelewa gesi mpaka sasa hivi haijaondoka kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Kwa hiyo ni swala la muda, kutapokuwa na vituo, lakini vile vile tutapokuwa na teknolojia ambayo inaendana vizuri na magari haya, basi tutaweza kufunga magari ya serikali.
Na hapo daktari, kwa utofauti tu, kwa uelewa, utofauti unakuwa wapi katika ufungaji wa gesi katika gari zinazotumia petroli ama diesel?
Okay, tuna aina mbili za magari, yani ukiongelea kwenye jinsi ambavyo yanafanya yanavyochoma mafuta, kuna haya ambayo yanaitwa ya petroli ambao kwa kitaalamu wanaita spark ignition, lakini kuna ambayo yanatumia compression ignition ambayo ni ya diesel. Sasa haya spark uchomaji wake inakuwa ni rahisi sana kwa sababu tayari yana plug zile ambazo zinachoma ile gesi. Lakini inapokuja kwenye compression ignitions ni teknolojia nyingine ambapo tunahitaji, tutaweka gesi, lakini vile vile tutahitaji kuwepo na diesel ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya ignitions. Kwa hiyo vifaa na pamoja na teknolojia yake ni tofauti kabisa ya petroli ukilinganisha na ya diesel. Lakini kingine ambacho nayo ni nani, ni debate, ni investment ambayo utaifanya, lakini vile vile na return utakaifanya, na kwa sababu kuna issue sio kufunga tu, lakini kuna issue ya availability ya gesi. Kwa hiyo kama gesi haipatikani, ufanye investment na ni gari la serikali linatakiwa liende Dodoma, liende wapi, inakuwa nani. Kwa hiyo pale ambapo vituo vitakuwepo nao itasaidia wengi waweze kufunga.
Sawa sawa.
Lakini kingine ni kwamba yes.
Ndio, malizia hapo.
Yeah, lakini kingine kwa hiyo ni kwamba tunashauri sana magari ya diesel kama yakifungwa yawe yanafanya ruti za kwenda mbali. Yaani kwa maana ndio maana hizi long truck kama vile zile za mwekezaji wetu wa cement kule chini, yeye ameweza kufunga, na kitendo kile cha kufunga kwa sababu magari yake yanasafiri umbali mrefu. Utapofunga alafu gari likaa linazunguka tu hapo Dar es Salaam ambapo kuna foleni, bado unaweza ukajikuta kwamba huwezi kuona ile economic benefit ya kufunga gesi asilia.
Sawa sawa. Haya, sawa, turejee pale pale ambako Nyari alikuwa anazungumza kuhusu changamoto ambazo zipo, lakini hasa hii ya baadhi ya wakati unakuta vituo vya kujaza gesi ambavyo vipo ni vichache, lakini vyenyewe pia kuna wakati vinakaukiwa gesi. Sasa wasiwasi pia ambao upo kwa mtu ambaye anafikiria tu kawaida kwamba Vitakapokuwa vingi hali itakuwaje? Lakini wewe unafahamu zaidi dokta, kwamba hebu tuambie hii gesi mchakato unaofanyika mpaka inafika kwenye vituo ikoje? Ni mgumu kiasi hicho kwamba inafika wakati gesi haipo kwenye vituo?
Asante sana, asante sana. Gesi kama mnavyofahamu sasa hivi tunaipata kwenye mikoa miwili ya Mtwara na Lindi,
Yes.
kule Songosongo, Madiba pamoja na Msimbati.
Msimbati.
Na tuna planti nne ambazo zinaleta gesi hapa Dar es Salaam. Planti mbili ziko Songosongo, ambao moja ni ya Songas na nyingine ni ya TPDC, lakini nyingine iko kule Mtwara ambapo kuna planti ya TPDC Madiba pamoja na watu wa Pro and Manure ambao nao wanaleta gesi huku Dar es Salaam. Sasa gesi ipo ya kutosha na kitendo kwamba sijui kwamba kituo kinakosa gesi, kwanza sio kukosa gesi, ni mambo mengine kabisa. Gesi iko ya kutosha sababu mnavyoongea sasa hivi nani zilizoko tuna zaidi ya trilioni cubic feet 57.54 za gesi ambazo zimeshagunduliwa. Hichi ni kiwango kikubwa ukilinganisha na matumizi yetu.
Trillion hizo ni trillion hizo. Sio?
Yes, ukilinganisha na matumizi yetu ambayo tunayo sasa hivi. Changamoto ambayo ipo ni kwamba kwanza vituo ni vichache, kwa maana kwamba kwa nchi nzima tuna vituo vitano cha kujazia viwili, kimoja kiko Mtwara, kingine kiko pale Mwanambaya Mkuranga, lakini tuna vituo vingine vitatu hapo Dar es Salaam, kwa maana kwamba hapo Ubungo, Tazara na pale airport.
Airport sasa.
Vituo vya Ubungo na airport vyote vinaonekana kama ni mother filling station. Kuna aina mbili ya vituo, mother filling station na daughter filling station. Vituo vya Ubungo ni kituo mama ambacho kinapata gesi moja kwa moja kutoka kwenye pipe pamoja na kile cha uwanja wa ndege. Hichi cha Tazara kinategemea kupata gesi kutoka kwenye kituo kingine ambacho ndio mama. Kwa hiyo chenyewe tunakiita ni daughter au ni mtoto ambaye anachukua kwa mama yake.
Yes.
Kwa hiyo mfano kituo cha Ubungo ambacho ndio kina makubaliano ya kuuziana gesi na kituo cha Tazara, ikitokea mfano kituo cha Ubungo kina hitilafu, automatically kituo cha Tazara hakifanyi kazi. Sasa hitilafu zinajitokeza, saa nyingine zinajitokeza ni za umeme, kwamba umeme umekatika, na mfano kwa upande wa uwanja wa ndege tuli experience kama mara mbili kwamba transformer labda imeungua au kuna system imeungua kwenye nani, then ikikatika hivyo ina maana gesi haiwezi kusambazwa, au kwa sababu component kubwa iliyoko kwenye kile kituo ili iweze kuingizwa kwenye gari ni compressor. Compressor ikiharibika then gesi haiwezi kusambazwa.
Yeah.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida kutokuwepo, yani ukienda ukisema leo nimeenda pale Ubungo hamna gesi, haimaanishi kwamba kama nchi hatuna gesi. Inamaanisha kwamba gesi ipo, lakini ule mfumo wa kuweza kuchukua gesi ipeleke kwenye gari yako ndio una matatizo.
Sasa katika mazingira kama hayo dokta, nini kinatakiwa kufanyika?
Yeah.
Nini kinatakiwa kufanyika kwenye mazingira kama hayo?
Katika mazingira kama haya, kwanza tunatakiwa tuendelee kufanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya gesi. Na ndio maana of course serikali wanategemea kujenga vituo hapo Dar es Salaam, kile cha Mlimani City, lakini wanategemea vile vile kuwa na daughter stations na wabia wengine wameruhusiwa. Ndio maana saa nyingine hii inatakiwa vile vile iwe clear kwamba serikali wameshaacha mlango wazi kwa makampuni ambayo yana uwezo ya ndani na ya nje yaje yawekeze kwenye kujenga vituo. Na kuna makampuni tayari yameshapewa vibali haya ya mafuta, lakini mengine ya nje yameshapewa vibali. Kinachoendelea sasa hivi ni utaratibu wa kuweza kupata, kwa sababu unapewa kibali lakini unatakiwa uwe na vibali vingine vya kuweza kuhakikisha kwamba unajenga. Sasa kuna makampuni ambayo yatajenga, lakini bado tunatakiwa tufanye uwekezaji. Na mimi ndio maana ukiniambia, ndio maana sasa nilikuwa nasema ni kuchagua, kwamba kupanga ni kuchagua, kwamba inawezekana tukasema bwana tunaitafuta hii shilingi 300 kutoka kwenye gesi, lakini ikatumike kujenga miundombinu ya gesi. Hii nayo itakuwa imeimarisha upatikanaji wa gesi, kwa sababu hai make sense kwamba tuwe na bei ndogo vile vile miundombinu inakuwa ya utatani, yani hatupati gesi kwa nani.
Mm. Sawa.
Mimi mwenyewe natumia gesi na huwa nikienda, mfano jana asubuhi nimejaza, nikienda na fili hiyo foleni.
Okay. Sawa. Sawa dokta, tutakuja kwako hapo na Lema, mmekutana hii changamoto kwenye kituo chenu kwamba kuna wakati watu hawawezi kupata huduma kabisa, kwa hiyo yani huduma haipo kabisa siku hiyo.
Siwezi kusema kwamba ni kituo chetu, mimi sina kituo bwana.
Mm. Mm.
Ila kama alivyoeleza Dr. Nyari, unapokuta kwenye kituo hakuna huduma ya gesi, aidha ni kuna changamoto kwenye mitambo ama umeme umekatika, ama inawezekana kama ni kituo kidogo kama kile cha Tazara, basi inawezekana gesi haipatikani kwenye kituo kikubwa ambako wanaleta pale kwa magari, kwa sababu hivi vituo vinapata gesi kwa namna mbili, aidha kwa bomba moja kwa moja ama kwa kuletewa kwa gari.
Yes. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo changamoto huwa inatokea, ndio utakuta Tazara pale watu wanasema kwamba hakuna gesi ama airport pale hakuna gesi, ni kutokana na changamoto tu hizo.
Mm. Mm. Sawa, tusikie pia watumiaji wenyewe wana nini cha kusema kuhusiana na haya ambayo yanaonekana kama changamoto. Lakini licha ya changamoto zote hizi, lakini bado serikali imependekeza kuongeza tozo kwenye gesi ambayo inawekwa kwenye magari kila kilo moja shilingi 382. Ya baadhi ya wakati unakuta vituo vya kujaza gesi ambavyo vipo ni vichache, lakini vyenyewe pia kuna wakati vinakaukiwa gesi. Sasa wasiwasi pia ambao upo kwa mtu ambaye anafikiria tu kawaida kwamba vitakapokuwa vingi hali itakuwaje. Lakini wewe unafahamu zaidi dokta, kwamba hebu tuambie hii gesi mchakato unaofanyika mpaka inafika kwenye vituo ikoje? Ni mgumu kiasi hicho kwamba inafika wakati gesi haipo kwenye vituo?
Asante sana, asante sana. Gesi kama mnavyofahamu sasa hivi tunaipata kwenye mikoa miwili ya Mtwara na Lindi,
Mm. Yes.
kule Songosongo, Madiba pamoja na Msimbati.
Msimbati. Mm.
Ehe, na tuna planti nne ambazo zinaleta gesi hapa Dar es Salaam. Planti mbili ziko Songosongo, ambao moja ni ya Songas na nyingine ni ya TPDC, lakini nyingine iko kule Mtwara ambapo kuna planti ya TPDC Madiba pamoja na watu wa Pro and Manure ambao nao wanaleta gesi huku Dar es Salaam.
Mm.
Sasa gesi ipo ya kutosha na kitendo kwamba sijui kwamba kituo kinakosa gesi, kwanza sio kukosa gesi, ni mambo mengine kabisa.
Mm.
Gesi iko ya kutosha, sababu mnavyoongea sasa hivi nani zilizoko tuna zaidi ya trilioni cubic feet 57.54 za gesi ambazo zimeshagunduliwa.
Mm.
Hichi ni kiwango kikubwa ukilinganisha na matumizi yetu.
Trillion hizo ni trillion hizo, sio?
Yes, ukilinganisha na matumizi yetu ambayo tunayo sasa hivi.
Mm.
Changamoto ambayo ipo ni kwamba kwanza vituo ni vichache, kwa maana kwamba kwa nchi nzima tuna vituo vitano cha kujazia viwili, kimoja kiko Mtwara, kingine kiko pale Mwanambaya Mkuranga, lakini tuna vituo vingine vitatu hapo Dar es Salaam, kwa maana kwamba hapo Ubungo, Tazara na pale airport.
Airport sasa. Mm.
Vituo vya Ubungo na airport vyote vinaonekana kama ni mother filling station. Kuna aina mbili ya vituo, mother filling station na daughter filling station. Vituo vya Ubungo ni kituo mama ambacho kinapata gesi moja kwa moja kutoka kwenye pipe pamoja na kile cha uwanja wa ndege.
Mm.
Hichi cha Tazara kinategemea kupata gesi kutoka kwenye kituo kingine ambacho ndio mama. Kwa hiyo chenyewe tunakiita ni daughter au ni mtoto ambaye anachukua kwa mama yake.
Yes.
Kwa hiyo mfano kituo cha Ubungo ambacho ndio kina makubaliano ya kuuziana gesi na kituo cha Tazara, ikitokea mfano kituo cha Ubungo kina hitilafu, automatically kituo cha Tazara hakifanyi kazi. Sasa hitilafu zinajitokeza, saa nyingine zinajitokeza ni za umeme, kwamba umeme umekatika, na mfano kwa upande wa uwanja wa ndege tuli experience kama mara mbili kwamba transformer labda imeungua au kuna system imeungua kwenye nani, then ikikatika hivyo ina maana gesi haiwezi kusambazwa, au kwa sababu component kubwa iliyoko kwenye kile kituo ili iweze kuingizwa kwenye gari ni compressor.
Mm.
Compressor ikiharibika then gesi haiwezi kusambazwa.
Yeah.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida Kutokuwepo, yani ukienda ukisema leo nimeenda pale Ubungo hamna gesi, haimaanishi kwamba kama nchi hatuna gesi. Inamaanisha kwamba gesi ipo, lakini ule mfumo wa kuweza kuchukua gesi ipeleke kwenye gari yako ndio una matatizo.
Sasa katika mazingira kama hayo, Dokta, nini kinatakiwa kufanyika?
Yeah.
Nini kinatakiwa kufanyika kwenye mazingira kama hayo?
Katika mazingira kama haya, kwanza tunatakiwa tuendelee kufanya uwekezaji mkubwa kwenye miundombinu ya gesi. Na ndio maana of course serikali wanategemea kujenga vituo hapo Dar es Salaam, kile cha Mlimani City, lakini wanategemea vile vile kuwa na doctor stations na wabia wengine wameruhusiwa. Ndio maana saa nyingine hii inatakiwa vile vile iwe clear kwamba serikali wameshaacha mlango wazi kwa makampuni ambayo yana uwezo ya ndani na ya nje yaje yawekeze kwenye kujenga vituo. Na kuna makampuni tayari yameshapewa vibali haya ya mafuta, lakini mengine ya nje yameshapewa vibali. Kinachoendelea sasa hivi ni utaratibu wa kuweza kupata, kwa sababu unapewa kibali lakini unatakiwa uwe na vibali vingine vya kuweza kuhakikisha kwamba unajenga. Sasa kuna makampuni ambayo yatajenga, lakini bado tunatakiwa tufanye uwekezaji. Na mimi ndio maana ukiniambia, ndio maana sasa nilikuwa nasema ni kuchagua, kwamba kupanga ni kuchagua, kwamba inawezekana ukasema bwana tunaitafuta hii shilingi 300 kutoka kwenye gesi, lakini ikatumike kujenga miundombinu ya gesi. Hii nayo itakuwa imeimarisha upatikanaji wa gesi, kwa sababu hai make sense kwamba tuwe na bei ndogo, lakini vile vile miundombinu inakuwa ya utatani, yani hatupati gesi kwa nani.
Sawa.
Mimi mwenyewe natumia gesi na huwa nikienda, mfano jana asubuhi nimejaza, nikienda na fili hiyo foleni.
Okay. Sawa. Sawa Dokta, tutakuja kwako hapo na Lema, mmekutana na hii changamoto kwenye kituo chenu kwamba kuna wakati watu hawawezi kupata huduma kabisa. Kwa hiyo yani huduma haipo kabisa siku hiyo.
Siwezi kusema kwamba ni kituo chetu, mimi sina kituo bwana. Ila kama alivyoeleza Dr. Nyari, unapokuta kwenye kituo hakuna huduma ya gesi, aidha ni kuna changamoto kwenye mitambo ama umeme umekatika, ama inawezekana kama ni kituo kidogo kama kile cha Tazara, basi inawezekana gesi haipatikani kwenye kituo kikubwa ambako wanaleta pale kwa magari, kwa sababu hivi vituo vinapata gesi kwa namna mbili, aidha kwa bomba moja kwa moja ama kwa kuletewa kwa gari.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo changamoto huwa inatokea, ndio utakuta Tazara pale watu wanasema kwamba hakuna gesi ama airport pale hakuna gesi, ni kutokana na changamoto tu hizo.
Sawa, tusikie pia watumiaji wenyewe wana nini cha kusema kuhusiana na haya ambayo yanaonekana kama changamoto. Lakini licha ya changamoto zote hizi, lakini bado serikali imependekeza kuongeza tozo kwenye gesi ambayo inawekwa kwenye magari kila kilo moja shilingi 382. Tuungane na mwenzetu Jafari Mponda ambaye amezungumza na baadhi ya watumiaji, baadhi ya walaji tunaweza kusema hivyo hapa jijini Dar es Salaam.
Naam, asante sana wenzangu. Studio nyuma yangu ni kituo cha kuwekea gesi katika magari na bajaji katika eneo hili la Ubungo hapa Dar es Salaam, ambapo hapa tayari kuweza kuzungumza na watumiaji wa gesi hasa baada ya bajeti kuu ya Tanzania mwaka 2024 2025 kupendekeza tozo kwa gesi asilia kwa ushuru wa shilingi 382 kwa kilo ya gesi asilia. Watumiaji wa gesi asilia wanazungumziaje kuhusu pendekezo hili? Habari yako?
Salama kaka, kwema?
Ni njema sana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Maganga Sukari.
Ndio, naona mapema umekuja kuongeza gesi hapa gari yako.
Bwana, unajua tunawahi kidogo ili uweze kuendelea na shughuli zako ambazo za kila siku.
Ndio.
It's better unaamka mapema alfajiri unakuja unachukua gesi hapa afu unaendelea na shughuli zingine.
Okay. Bwana, pendekezo kwa bajeti kuu ya Tanzania umelipokeaje kama mtumiaji wa gesi asilia?
Kiukweli mimi naona ni maumivu makubwa kwa sababu sijaona tija ya kuongeza hilo ongezeko katika bei ya nini ya gesi. Mimi ningeona kama serikali ingekuwa ni ya kujali watu wa hali ya chini, at least yani ingependekeza kwamba maybe bei ipungue ili kilo moja iuzwe hata kwa shilingi 1000 ili kuvuta Watanzania waweze kufunga mfumo wa gesi, tuwe na nishati mbili mbadala, kuna mafuta na kuwe na gesi. Sasa unapokuja na serikali inaongeza tena, inaongeza gharama kwenye mambo ya gesi, inapendekeza kuongezeka kwa gharama.
Imependekeza.
Sasa hapo tunashindwa kuelewa kwamba hapa lengo ni nini? Lengo ni watu wasije kwenye gesi wabaki kwenye mafuta, au lengo ni watu walio kwenye gesi wakae kwenye gesi na kwenye mafuta wabaki kwenye mafuta? Kwa sababu kufunga huu mfumo ni milioni 2. Hilo la kwanza. Milioni 2. Ufungaji ni gharama. Sasa tulipendekeza kwamba kama ufungaji ni gharama, basi at least service yake ya kila siku, matumizi, upatikanaji wa gesi kidogo ungekuwa bei ya chini. Au kama hili pendekezo lifanyike kitu kimoja, liongezeke hivyo walivyotaka wenyewe liongezeke, si ndio? Alafu wafungue vituo zaidi ya 50. Haina shida.
Okay.
Sasa vituo vyenyewe viwili, halafu mnatuongezea tena gharama.
Ndio.
Yaani ni kama unapiga msasa kwenye kidonda brother.
Okay. Lakini si ngeni kwa wenzenu wanaotumia mafuta, tozo hii ipo.
Sawa, kila mtu anakula kulingana na urefu wa kamba yake bro.
Okay.
Kila mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake.
Kwa hiyo walitazame kwa jicho la pili pendekezo hili.
Tena swala la pili yani kipendekeza kama macho hata 40, kwa sababu ni maumivu makubwa bro.
Okay, ngoja tuzungumze na mwenzio wa bajaji hapa naye ili kuweza kuona basi ni kwa namna gani yeye analizungumzia hili. Brother, vipi?
Safi za asubuhi.
Njema sana. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Aldon Lugano Malakasuka.
Aldon, naona umekuja kuongeza gesi kwenye pikipiki yako hapa.
Ndiyo kabisa kaka.
Matumizi ya gesi kwenye bajaji vipi?
Matumizi ya gesi kwenye bajaji kaka ni mazuri kwa sababu tunaweka kama gesi kilo 4 lakini unatembea umbali zaidi ya kilomita 120.
Ndio.
Na upatikanaji wa fedha kwenye gesi umekuwa mrahisi tofauti na kwenye mafuta, kwa sababu hapa nikiweka gesi ya shilingi 6,000 mpaka kufika jioni na uhakika hatakuwa na shilingi 70 mfukoni.
Ndio. Okay. Pendekezo sasa la kuongezwa ushuru kwenye gesi, hili umelipokeaje kwa kutajwa katika bajeti?
Sasa serikali naona na yenyewe imeamua kujikwamua kwenye vitu vyake vya nyumbani.
Ndio.
Imeamua kujipambania kwenye vitu vyake vya nyumbani. Kidogo sijashtuka kwa sababu kama mafuta tuliweza kununua shilingi 3,000, hata gesi ikifika 2,000 siwezi nikashtuka kwa sababu bado matumizi yake ni mazuri kuliko mafuta.
Okay. Sawa sawa. Nini sasa wito wako kwa watumiaji wa gesi ambao kidogo wameonyesha shaka wao pendekezo hili likipita?
Yani pendekezo likipita sio kwamba wao waonyeshe shaka. Kwa sababu gani? Kwanza vituo ni vichache. Huenda serikali inavyoongeza tozo kwenye gesi ikatuongezea na vituo. Yaani kama hapo unavyoona unaweza ukaja hapa bajaji zikawa 20 tu, lakini mkajikuta mmekaa masaa mawili. Kwa sababu gani? Gari na bajaji zote zinaingia kwenye pampu moja. Sasa huenda labda serikali imeamua iongeze tozo na iongeze vituo vile vile.
Okay. Mimi nakushukuru sana bwana.
Shukrani.
Okay, kwa hivyo basi maoni haya ambayo tumeweza kuyapokea kutoka kwa watumiaji wa gesi asilia katika vyombo vya moto ambavyo basi tumesikia bajeti kuu ikipendekeza kutozwa shilingi 382 kwa kila kilo ya gesi asilia. Na maoni hayo mseto kwa watumiaji wote umeyasikia, wengine wakisema ya kwamba itakuwa mwiba mgumu kwao, na wengine wakisema inawezekana ni katika kuboresha miundombinu ya gesi asilia hapa nchini. Wenzangu studio kwa mwendelezo wa mada hii katika Morning Trumpet.
Naam, shukran sana Jafari Mponda. Tumesikia maoni hayo ya watumiaji wenyewe wa gesi, magari na bajaji, kila mmoja akiwa na mtazamo tofauti, lakini shauku kubwa hasa ni ongezeko hilo la vituo ili kuwe na unafuu. Tunakamilisha hivi. Walter Nguma, asante sana kwa kuungana nasi, lakini tunakushukuru pia Bryson Lema. Karibu tena wakati mwingine. Dr. Esebi Nyari, asante pia kwa kuungana nasi kutoka Morogoro. Naam, akiwa kule Morogoro, bila shaka atarudi pia kwa treni kama alivyotuambia.
Haya, naona mtandao kabisa. Nilikuwa namsikiliza anaitwa Charles Mwijage, mbunge yule, anamwambia Mwigulu, nitakuonyesha sehemu ya kupata hela. Sasa na hawa ndugu zangu na nyie pia muendelee kuonyesha sehemu ya kupata hela.
Mwijage ameeleza kwa upana kabisa.
Yeah.
Eh.
Anitafute mwenyewe, nitamwonyesha sehemu ya kupata hela.
Asante sana.